Zanzibar kuna rasilimali nyingi zinazoweza kuongeza mapato ya nchi ikiwa zitaendelezwa na kutumika ipasavyo. Miongoni mwa rasilimali hizo ni kisiwa cha Uzi kilichopo mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, ambayo ni miongoni mwa rasilimali kubwa katika sekta ya utalii na hata kufikia hatua ya uchumi wa buluu. Jumuiya ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi Zanzibar ZAKA imefika katika kisiwa cha Uzi kwa lengo la kuiomba serikali kukiangalia kisiwa hiki kwa ajili ya kuboresha na kuongeza mapato ya nchi katika sekta ya utalii.
Ziara yetu hii tumejifunza mambo mengi sana, na kati ya hayo mambo ambayo tumejifunza, moja, tumejifunza kwamba katika kisiwa hichi cha Uzi ni rasilimali. Kisiwa hichi cha Uzi ni rasilimali kubwa sana, kwa sababu kama kitaweza kuchukuliwa katika jicho la moja kwa moja na kuangaliwa, basi kinaweza kikawa ni kisiwa mfano ambacho kinaweza kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na hatimaye kuweza kuipunguza ile hewa sumu ambayo tunasema ni hewa ukaa ama hewa ya carbon dioxide. Sasa kuna changamoto nyingi ambazo zinakumba katika kisiwa hichi cha Uzi ambazo tumezigundua katika hatua yetu hii na tatu tumeshaziandika. Moja kati ya changamoto hizi kuna ukataji wa miti hii ya aina ya mikoko uliokithiri, na licha ya juhudi ambazo zinafanywa na vikundi mbalimbali vya uhifadhi ambavyo vinapatikana katika maeneo haya ya Uzi, lakini bado wizi pamoja na ukataji wa miti hii ya aina ya mikoko umekithiri, na kama mtakavyoona katika makala hii kwamba kuna maeneo takribani ya 30 na tumeyaona kuna ukatwaji wa miti.
Hata hivyo, mwenyekiti huyu anaendelea kueleza athari zitakazopatikana endapo kisiwa hiki kitakosa huduma ya maji safi na salama kisiwani hapa.
Lakini pia juhudi zile ambazo kubwa zilizofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mamlaka ya maji ZAWA kuweza kufikisha maji katika kisiwa hichi cha Uzi bado zina changamoto. Katika matembezi yetu haya tumeona kuna mabomba kadhaa na lukuki yamepasuka na maji yanamwagika ovyo. Sasa tumekuwa tukijiuliza, ZAWA hawajafahamu kwamba huku kuna changamoto hizi na kufika kuweza kuzitatua au vipi? Sasa sisi kupitia hatua hii tunapaza sauti kuiambia serikali pamoja na idara, lakini pia na mamlaka za serikali kwamba katika kisiwa hichi cha Uzi, ukiacha ukataji wa mikoko, ukiacha wizi wa ukataji wa miti ambayo inapatikana hapa, lakini pia kuna changamoto zingine za kijamii. Kuna ukosefu wa barabara. Hapa kihistoria tumeelezewa kuna barabara hii tangu kipindi cha wazee waliozaliwa katika maeneo haya ya Uzi ndio ambao wamepangilia mawe kuitengeneza barabara hiyo. Sasa serikali ikione hichi kisiwa, ikione hili eneo, watengenezee barabara ambayo itakuwa yenye kuweza kufaidisha wananchi wa hapa. Wanapata tabu sana, na sometimes hata hizi huduma zinaweza kuwa hafifu kwa sababu ya ile miundombinu ya barabara ambayo inapatikana hapa ipo chini. Lakini pia hayo maji ambayo sasa wanayatumaini kama wanavyowatumaini maeneo mengine ya mjini kwamba wapate maji safi na salama, nayo pia yapo hatarini. Pengine pia anaweza kuwa ni sababu ya kuweza kupata maradhi mbalimbali kupitia mabomba hayo ya maji.
Othman Mwinyi Haji ni sheha wa shehia ya Uzi. Anasema ataunda kamati itakayosaidia kuondoa changamoto kijijini hapa pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Hili swala lishaelezewa mara nyingi sana hapo nyuma, na washakuja washaangalia, lakini mpaka leo ndio hivyo hivyo wanaleta ahadi alafu hawatekelezi. Kwa hivyo nitalifuatilia hii barabara imo kwenye mpango. Kwa hivyo hii tu ambayo tusizungumzie sana kwa sababu imo kwenye mpango wa serikali kujengwa daraja.
Wanakijiji wa kisiwa cha Uzi wana changamoto nyingi zinazowakabili katika sekta tofauti kama maji, elimu, barabara, afya. Na hapa wanakijiji hawa wanatumia fursa hiyo kuiomba serikali kuwasaidia kuondosha changamoto hizo.
Tuna kilio cha madaktari. Madaktari hasa dhamana hapa Uzi hatuna. Daktari yupo atakupima kuandikie basi. Dawa hamna pia hapa Uzi. Kwa hiyo tunachokihitaji ni madaktari waje hapa, wawepo masaa 24. Pawe na dawa pia. Basi hata isiwe zote lakini baadhi zipatikane.
Kijijini kwetu tuna uhaba wa madaktari, uhaba wa walimu, uhaba wa maji. Hayo mabomba pambo tu hayo hatupati hasa, sema maji yetu ya visima tu.
Zaka ina matumaini makubwa ziara hii itaweza kuwaletea maendeleo wanakijiji wa Uzi kwa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.